Kuzungumza nanyi ili kuwafahamisha mambo mawili ambayo yamekuwepo kwenye gumzo, kwenye mazungumzo kwa muda sasa katika taifa letu. Mambo haya mawili, la kwanza ni kuhusu maridhiano. Maridhiano kati ya Chama cha Mapinduzi na jamii. Maridhiano kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Lakini kuna maridhiano maalum kati ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa bahati mbaya kumekuwa na upotoshaji. Sasa nichukue nafasi hii na mimi kuyaeleza yale ninayoyafahamu kuhusu hili swala linaloitwa maridhiano. Lakini maridhiano si ya vyama tu, maridhiano vile vile ni ya jamii kwa ujumla katika kujenga umoja, mshikamano wa taifa letu. Jambo la pili ninalotaka kuzungumza ambalo nalo lina mjadala linahusu miswada mitatu iliyopelekwa bungeni na ambayo siku ya Ijumaa miswada hiyo imepitishwa na wabunge. Wenzetu wa vyama vingine na makundi mengine wameelezea wanavyozifahamu miswada hiyo. Kwa bahati mbaya wengine wamepotosha, na kwa bahati mbaya zaidi wengine wameandaa hata utaratibu wa kuandamana kupinga. Sasa nitumie nafasi hii na mimi kueleza ukweli wa jambo hili ulivyo, kwa sababu ukweli usiposemwa na upotoshaji ukaendelea, upotoshaji unageuka kuwa nini? Na hilo hatukubali. Kwa hiyo kupitia kwenu nichukue nafasi hii kufafanua haya mambo mawili, na naomba nisikilize kwa makini, na bila shaka kupitia kwenu na Watanzania watatuelewa sisi wana CCM kwa jambo hili, na tungependa watuelewe, kwa sababu siku zote Chama cha Mapinduzi kimekuwa na dhamira njema, nia njema, makusudio mema kwa Watanzania. Nianze na maridhiano. Nini chimbuko la maridhiano? Haya, hili jambo linaloitwa maridhiano, chimbuko lake lilianza tarehe 24 mwezi wa 4 2021. Kama mtakumbuka, mwezi mmoja baada ya kuapishwa rais alihutubia bunge. Kule bungeni alitoa hotuba ndefu sana, na pale bungeni akatoa vipaumbele vyake vingi. Alizungumza kwa muda mrefu. Alizungumza alivyochukua nchi, alielezea hali iliyotokea mpaka yeye kuwa rais, kaelezea dhamira yake, alivyojipanga, nini anataka kukifanyia taifa hili, yepi aliyoyakuta au ahadi zilizotolewa atakayotekeleza, na mengine ambayo yeye anadhamiria kuyafanya. Katika hotuba yake, na ni vizuri nikamkariri nisije nikakosea, alisema ifuatavyo: kwa umuhimu mkubwa, jambo la kwanza ambalo ningependa kulipa kipaumbele Ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu. Tunu hizi ni zipi? Tunu hizi ni amani, umoja, mshikamano, uhuru wa Watanzania na kulinda muungano wa taifa letu. Akaendelea kwamba wajibu huu si wa CCM peke yake, ni wa Watanzania wote. Akatuomba Watanzania wote kwamba ni wajibu wetu kuzilinda na kuzitetea tunu hizi. Lakini rais katika maono yake akaenda mbali zaidi, akasema hivi, atajitahidi kuyaendeleza yale aliyoyakuta, lakini vile vile hata sita kuanzisha mengine mapya ambayo ataona yana manufaa kwa taifa letu. Kwa hiyo aliyoyakuta atayaendeleza. Na ninyi mashahidi, kafanya kazi nzuri sana ya utekelezaji wa ilani. Tumpigie makofi mengi. Na amesema kila itakapobidi kuleta mapya kwa manufaa ya taifa letu atafanya hivyo. Kwa hiyo ameendeleza kutekeleza ilani, ameendeleza kuwaongoza Watanzania. Lakini sio hivyo tu, mwaka mmoja baadaye akaja na kauli mbiu ambayo ni maarufu sasa hivi kwa jina la R4, ambaye anasema nini? Maridhiano, ya pili uvumilivu, ustahimilivu, mageuzi na maboresho. Mawili yana uhusiano na utendaji wa kila siku wa shughuli za serikali. Nayo ni yepi? Ni mageuzi. Ninyi ni mashahidi, mmeona mageuzi yanayofanyika serikalini. Niwape mfano miwili. Rais aliunda tume inayoitwa Tume ya Haki Jinai, tume muhimu sana kwa maisha ya Watanzania, tume inayoangalia haki za Watanzania. Tume ile inakuja na mapendekezo mazuri sana na utekelezaji wake umeanza, na rais kashatoa maelekezo kwenye vyombo vinavyosimamia haki katika nchi yetu, mahakama, polisi, magereza, TAKUKURU na kadhalika na kadhalika, juu ya namna ya kutoa haki. Vile vile rais amefanya mageuzi mengi sana serikalini. Ameunda tume mbalimbali kuangalia utendaji serikalini. Hivi karibuni mmesikia amefanya mageuzi makubwa kwenye mashirika ya umma ili mashirika yawe na tija kwa Watanzania badala ya mashirika kuwa ni mzigo kwa Watanzania. Yatengeneze faida ambayo faida hiyo ndio itakayoleta fedha kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania katika sekta za huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Kwa upande wa maridhiano ambayo limekaa zaidi kisiasa, haya maridhiano yana pacha wake. Pacha wake ni ustahimilivu. Hakuna maridhiano bila ustahimilivu.
Na ustahimilivu utazaa maridhiano. Sasa maridhiano haya yakoje? Katika kuleta maridhiano, Rais ametumia njia tatu kubwa. Ametumia njia nyingi, lakini tatu kubwa. Moja, aliitisha baraza la vyama, vyama vyote vya siasa nchi hii. Lakini busara zake zikamtuma kwamba hili baraza la vyama lisibaki tu kuwa baraza la vyama kwa haya maridhiano tunayotaka kuzungumza. Akaalika taasisi za kidini, akaalika taasisi za kiraia na taasisi zingine nyingi sana, ili tuelewane, twende pamoja. Tukazungumza kwenye baraza la vyama, kujiuliza kwa hapa tulipo tunahitaji mambo gani ili taifa letu liendelee kuwa taifa la watu wamoja, wenye mshikamano, wenye kuheshimiana, wenye kupendana. Zilitoka hoja nyingi pale. Baada ya pale, Rais akaunda tume ya kusikiliza watu mbalimbali, ya kusikiliza makundi ya Watanzania ili kusikiliza hoja zao. Na hakika baadhi yenu mmepata nafasi ya kwenda. Watu binafsi wamekwenda, wazee wamekwenda, taasisi za kidini wamekwenda, watu mashuhuri wamekwenda, taasisi za kisheria zimekwenda, makundi mengi sana yamekwenda kutoa maoni yao juu ya tufanyeje. Na wakati huo jambo kubwa linalozungumzwa katiba. Lakini nchi hii katiba jambo muhimu sana, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa katiba. Lakini vile vile yako mambo mengine mengi ambayo ni muhimu, nayo yalizungumzwa kwenye hicho kikao. Kwa hiyo kikaundwa kikosi kazi, kikaanza kazi. Alipokuwa anazungumza na baraza la vyama, Rais alisisitiza juu ya umuhimu wa Watanzania kushikamana, akijua kwamba yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na angependa chama chake kiendelee kuongoza. Kwa kutambua umuhimu wa mshikamano, akasema hakuna chama chenye hati miliki ya nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu kila chama kinachoongoza kinaongoza kwa ridhaa ya Watanzania. Ridhaa hii sisi CCM hatujipi sisi, tunapewa na Watanzania. Ndio maana rais akasema hakuna chama chenye hati miliki. Tufanye kazi ya kuwaridhisha Watanzania, tuwatumikie Watanzania nchi, tujibu hoja zao. Rais alipata fursa nyingine, alikwenda kwenye kituo cha demokrasia Tanzania kinaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy. Mara ya kwanza walikuwa na mkutano wao mkubwa kule Dodoma, akaenda kuufungua. Karudia maneno yale yale ya maridhiano, kustahimiliana, uvumilivu, mshikamano wa taifa. Kwa bahati mbaya, katika vikao vyote hivi vya baraza la vyama, vya kituo cha demokrasia, ndugu zetu wa Chadema hawakushiriki, hawakutaka kwenda kwenye shughuli hizo. Ikaundwa kikosi kazi, hawakwenda kwenye shughuli ya kikosi kazi, hawakutoa maoni, Wala ushauri wa kikosi kazi. Wengine wote walikwenda, lakini wao hawajaenda. Kwa hiyo hawakushiriki. Sasa rais alikuwa na mawili. Moja, kusema kwamba maadamu wameacha kwenda kwenye shughuli hizi kwa hiari yao, basi waendelee walivyo, wakae na msimamo wao. La pili, njia ya pili ni rais alijiuliza swali akasema hivi, labda wana hoja, labda ni vizuri niwasikilize, kwa sababu kwanza wao ni Watanzania kama Watanzania wengine, lakini na mimi ni rais wao, ingawaje si mwanachama wa chama chao, lakini kwa nafasi yangu ninawaongoza. Akawapa Chadema nafasi maalum. Nina hakika kuna baadhi ya Watanzania wa vyama vingine, hata baadhi ya wana CCM waliowahi kujiuliza, ndugu rais, kwa nini unawapa nafasi maalum hawa peke yao? Walialikwa, wamekataa kwa hiari yao, kwa nini unawapa nafasi? Rais akasema hapana, inawezekana wana jambo ambalo hatulijui, hebu tuwasikilize. Huo si ungwana? Ungwana wa hali ya juu sana. Uwe rais, una madaraka, una uwezo wa kukataa, halafu ukajishusha ukasema hapana, hebu niwasikilize. Si wengi wanaweza hilo. Wengi wangekuwa ngangari, si mmekaa nje, si hamtaki, tutaonana. Rais hakusema tutaonana, alisema karibuni, njooni tuzungumze. Kwa hiyo huku shughuli za baraza la vyama zinaendelea, shughuli za kituo cha demokrasia zinaendelea, shughuli za kikosi kazi kuchukua maoni zinaendelea, lakini ikaanzishwa mchakato mwingine maalum wa kuwasikiliza ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Inataka busara, inataka uvumilivu, inataka unyenyekevu, bila kujali madaraka na nguvu ulizonazo. Unajua wakati mwingine nguvu nazo, ukiwa na nguvu kubwa sana, raha yake ni kutotumia. Raha ya nguvu ni pale ambapo haitumiki. Watu wanajua unayo, lakini hawaioni. Rais akasema hebu njooni niwasikilize. Kwa hiyo mwezi wa Mei mwaka 22 rais akaitisha kikao cha mwino maalum kuwasikiliza ndugu zetu wa Chadema, kusikiliza hoja zao. Mna hoja gani? Kwa nini hamtaki kushirikiana na Watanzania wenzenu kutoa maoni, kutoa ushauri na kadhalika na kadhalika? Na ninyi ni mashahidi, wenzetu wamezungumza sana juu ya maridhiano. Sisi hatujawahi kusema kwa ufasaha kulikuwa na nini kwenye maridhiano, yalianzaje, ilikuwaje, yamefikia wapi. Hoja ninazosikia ni kwamba maridhiano walioharibu ni wana CCM na serikali yao, Rais Samia hana dhamira njema, hana nia njema na kadhalika na kadhalika. Sasa ni vizuri na mimi leo nikaeleza kidogo mkafahamu wana CCM, lakini kupitia kwenu vile vile na Watanzania nao wakafahamu.
Kaja kwenye kikao pale Chamwino wakiongozwa na mwenyekiti wao, alikuwepo na katibu mkuu wa chama na wajumbe wengi walikuja nao pale, na rais alikuwa na wajumbe wake. Mimi nilikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, waziri wa sera ofisi ya waziri mkuu alikuwepo, anayeshughulika na masuala ya bunge, na maafisa wengine wengi wa serikali walikuwepo. Hoja kuwasikiliza, wakaanza kutoa hoja zao pale. Hawana malalamiko mengi, orodha ndefu sana. Wakati wanazungumza, rais anawasikiliza kwa makini, ana kalamu na karatasi, anaandika hoja moja baada ya nyingine, hoja moja baada ya nyingine. Walipomaliza, rais akatoa ushauri kwamba nadhani kwa kuwa mambo ni mengi, hoja ni nyingi, na hoja zenyewe zinahitaji kufanyiwa tafakuri, itabidi zifanyiwe kazi. Akasema mimi nitaunda kamati ya maridhiano ya pande mbili, ya Chama cha Mapinduzi upande mmoja na Chadema upande mwingine. Na kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama, akaipeleka hoja ile kwenye vikao vya chama kuomba ridhaa ya chama chake kama taratibu zinavyotaka. Lakini vile vile nayo ni ungwana kuwashirikisha wenzako. Wamekuja wapinzani Chadema, wamekuja na hoja hizi. Mimi nafikiri kama mwenyekiti wenu tuunde kamati ya mazungumzo, mnasemaje? Vikao vya chama vikaridhia, tukateua wana CCM watano, nikiongoza mimi na viongozi wa Chadema watano, akiongoza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe. Tumekuwa na vikao mwaka mzima tangu mwezi Mei 2022 mpaka Juni 2023, na tumefanya vikao 11. Wamekuja na hoja zao katika vikao hivyo, na hili halisemwi, hoja zote tulizozijadili kwa mwaka mzima katika vikao 11 ni hoja zilizotokana na Chadema. Hakuna hoja hata moja ya CCM, hata moja. Uungwana gani unataka zaidi hapo? Unasikiliza na wenzetu kwenye vikao wakali, wakati mwingine wanatunyanyasa, ninyi CCM, ninyi CCM, ninyi CCM. Nawaambia sawa, tunasikiliza, tuendeleeni. Serikali, serikali, serikali. Nakaa tunazungumza. Sasa tukawa tumesikiliza hoja zao nyingi. Walikuwa na hoja nyingi sana, kama hoja 12 hivi, ambayo walitaka hoja hizo zifanyiwe kazi. Sitaki kuwachosha kwa namna mazungumzo yalivyokwenda. Lazima nikiri kwamba ingawaje walikuwa na malalamiko mengi na hoja nyingi, lakini mazungumzo kwa kiwango kizuri, kwa kiwango kikubwa yalikwenda vizuri. Wakati mwingine mnagombana, mnafarakana kidogo, na lazima niseme hapa, kuna mambo mengine hayawezi kusemwa na wengine, mimi naweza kusema. Wakati mwingine tumeshindwa kuelewana kwenye hoja fulani fulani, Wakati mwingine hoja zingine zinahitaji maamuzi ya wakubwa, si mimi wala si kikao cha maridhiano. Imebidi tuende kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi na mwenyekiti wa Chadema. Naomba ruksa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba tuje tukuone. Tunazungumza, anasema basi fanyeni ifuatavyo, hiki niachieni, hili nitalifanyia kazi. Uungwana huo, na hamjatuona tukienda kwenye hivyo vikao, hatusemi, hatuzungumzi, lakini tukikwama tunakwenda kwa rais, na rais anatupokea kwa lengo moja tu, anataka utulivu kwenye nchi, anataka umoja kwenye nchi, anataka mshikamano kwenye nchi, anataka kikundi kimoja ambacho hakijaridhia au hakina furaha mioyoni mwao aingize furaha kwenye mioyo yao, nawe wao vile vile sehemu ya Watanzania wanaojenga umoja wa taifa letu. Tumekwenda mara kadhaa kwa kiongozi wetu. Sasa niwaambie matokeo ya mazungumzo haya ni nini, na mtaona mazungumzo yote yalikuwa ni kutatua hoja, matatizo na malalamiko ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.